Hallelujah. Amen. Gwĩkĩra ũira atĩ Pastor Ben nĩ gwĩtwo etĩtwo ti kwĩĩta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema wameitwa, lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa. Ni kujiita, wamefanya nini?
Wamejiita.
Sasa mchungaji Ben hajajiita, na ndio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu. Haleluya. Na sija kuja peke yangu. Asante sana.
Haya. Hayo yalikuwa ni maneno ya Archbishop. Na kumbe Mungu ilikuwa aweke muhuri maneno hayo, kwa sababu baada ya mambo hayo ama baada ya askofu kuongea maneno hayo, alimuita Reverend Ben ili akaweze kumwombea.
Reverend, nakukaribisha sasa. Nakukaribisha hapa.
Kazi itafanana na mtu mwingine.
Usimame na mimi hapa sasa tunapokaribia kumalizia.
Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi.
Nyoshani mikono yenu tuombee. Huyo ndiye mama, muweke hapo tutamwombea. Nyoshani mikono yenu kwa huyu mtumishi wa Bwana. Bwana anakuambia usiogope. Nitasimama na wewe.
Na Bwana ananiambia nikwambie vita imekwisha.
Na sija kupatia kazi itafanana na mtu mwingine yoyote.
Bara Arauga ni athira.
Na nitakuonyesha vile ninataka na wewe.
Vita imekwisha.
Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi, na nitaanza kukutumia na uponyaji wa kawaida.
Mungu ni Hiyo ndio ilikuwa sauti ya kwa mtumishi wake.
Maneno Bwana anasema juu yako.
Bwana amemthibitishia ya kwamba vita vimekwisha.
The Holy Ghost come upon our pastor in the name of Jesus.
Na kwa sababu vita vimekwisha, sasa nataka ni ukaweze kusikia unabii ambao Bwana aliutoa kwa sababu ya mtumishi wake Reverend Ben. Nataka usikie unabii
ambao haugefikiria ungepita. Nikukufanya, nitakufanya utembee katika dunia. Nikukufungulia, nimekufungulia milango. Utaketi na wafalme. Tazama, asema Roho wa Bwana, nitakuletea watu hawana matumaini, nitakuletea watu hawana mwelekeo, nitawaleta mbele zako ili ukaweze kuwaonyesha mwelekeo. Nikufanya, nitafanya upanuke hili kanisa ambayo umeanzisha. Kuna wakati unafika ujenge ikiwa kathidro kubwa, waliokudharau wataanza kukutafuta, walionena maneno machungu wataanza kunena maneno mazuri, kwa maana nimefungua mbingu zangu ili nikakuinue kama vile nimeita mtumishi wangu Archbishop Harrison Ng'ang'a na akapendeka. Hivyo ndivyo atakafanya siku ya leo, atakuimpact na mafuta ya kupendeka. Utakuwa unanena maneno na inatimia. Nikubadilisha, nitabadilisha mdomo wako, akili zako, kwa sababu nimekuteua wakati kama huu na nyakati kama hizi za wakati wa mwisho.
Amen,
Nimefika wakati wangu nikuinue.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo unabii juu ya mtumishi wa Bwana Reverend Ben, na hiyo maneno yote itatimia, na hivyo ndivyo itafanyika kwake. Mungu amembadilisha. Mungu ameongea maneno mengi, utasikiliza baadaye, lakini
Huo ndio ulikuwa unabii wa mtumishi wa Mungu Reverend Ben.
Nashukuru sana Mungu kwa sababu ya kujidhihirisha na kumtia mtumishi wake nguvu. Bwana amesema na Bwana atatenda. Mungu bado ananena hata wa leo. Mungu bado, wapendwa, hata sasa Mungu ananena. Ni jambo ambalo watu wengi hawakulitarajia. Ni jambo lilikuja kwa watu kwa mshtuko, kwa sababu hawangedhania maybe mtu kama Reverend Ben mbingu linaweza likaongea juu yake, lakini anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Na haya maneno aliyoyaongea atayatimiza kwa sababu ni mwaminifu. Ile kazi si yake, ni ya Mungu, na kwa hiyo Mungu anashughulika na yeye. Bwana akubariki sana mchungaji. Tunakupenda sana na tunakuombea. Tunakupenda na tunakuombea. Neema ya Mungu ikutoshe. Wabebe hao kondoo, uwafikishe mbinguni mikononi mwa Baba. Neema ikutoshe. Amen. Barikiwa sana na kipindi cha leo. Najua kuna jambo moja ama mbili utajifundisha kutokana na hali hiyo ama kutokana na ujumbe wa siku hii ya leo. Kama unamngojea Mungu atakunenea. Yeye ni mwaminifu. Endelea kumsubiri, fanya kazi yake kwa uaminifu, fanya kazi yake kwa utulivu, kuwa mwaminifu na kile ambacho Bwana amekupa, na kwa wakati wake atafika. Maybe Reverend Ben hangedhania siku kama hiyo ya Sunday Bwana ama mbingu zingenena kwa ajili yake, lakini mbingu zilinena, Kenya nzima ikasikia na dunia yote ikasikia ya kwamba yule mtumishi wa Mungu hajajiita. Nyinyi ambao mlikuwa mnaona hafai, sasa mkome na mjue ya kwamba ni Mungu amemuita, na hivyo ndivyo ilivyo hapa duniani na kule mbinguni. Na ndote mwige amen. Amen. Bwana awabariki sana. Tutaonana wakati huo mwingine, Mungu wetu akitupa wakati. Haleluya.
Na nitakuonyesha vile ninataka na wewe. Nitakuletea mpaka wazungu, nitakuletea mpaka watu wa kabila nyingi, na nitaanza kukutumia na uponyaji wa kawaida. Hiyo ni maneno Bwana anasema juu yako. The Holy Ghost come upon our pastor in the name of Jesus. Na Bwana ananiambia nikwambie vita imekwisha. Bara ari arauga ni yathira. Ni yathira bara. Vita imekwisha.